Waandae na zawadi nyingine. Timu inayopewa kadi nyekundu nyingi ipewe zawadi.
Semaje Mzee Msumi?
Timu inayopewa kadi nyekundu nyingi ije ipewe zawadi. Kwa hiyo zawadi waongeze.
Tuondoke.
Baba Mzee Msumi.
Mzee wangu kwema?
Bwana kwema.
Uko vizuri?
Mimi namshukuru Mungu sana.
Naona uko imara kweli kweli. Ehe, Yanga Afrika tena 4.
Mimi nafikiri dalili njema huonekana mapema. Kwamba usajili dalili zake kwamba unalipa unaanza kuonekana hivi sasa. Mchezo wa mpira ni mchezo bayana. Kila mtu ameshuhudia. JKT sio timu mbaya. Ni timu nzuri, lakini walizidiwa kiwango na ujuzi. Kwa hiyo hii inaelekea kwamba kile tunachokihitaji ya mwakani tena kinawezekana tukakipata.
Ako mnakiona kile cha mwakani tena mnakiona.
Ndio dalili za mvua, mawingu.
Hamuoni wa kuwazuia?
Na
Hamuoni wa kuwazuia?
unajua katika mfumo wa maisha kila mtu anaangalia cha kwake. Kwa sababu hata timu iliyoshuka daraja wana mategemeo ya mabingwa, lakini ifahamike sisi ndio mabingwa, tunatetea kombe letu. Na ili tuwe mabingwa tena, kila mtu mbele yetu iwe halali yetu. Kikubwa tu waamuzi wawe makini. Mbona kama leo hawakupata shida, sio sehemu zingine mpaka watu penalti za mchongo. Sisi hatuhitaji hayo. Kila mtu ashinde kutokana na ubavu wake. Mwisho, ila tu nitawashauri TFF, na nafasi hiyo ninayo kuambia hizi zawadi waongeze. Timu ina pointi nyingi inaitwa bingwa. Mchezaji bora, mfungaji bora apewa kiatu. Sasa waandae na zawadi nyingine. Timu inayopewa kadi nyekundu nyingi ipewe zawadi.
Semaje Mzee Msumi?
Timu inayopewa kadi nyekundu nyingi ije ipewe zawadi. Kwa hiyo zawadi waongeze.
Nataka tulikuwa tunatamani hiyo moment, kila mtu tulivyofunga magoli matatu tulikuwa tunasubiri tu wafunge ili tuendelee kufurahi. Kwa hiyo alivyofunga ikawa super.
Wakati amefunga vipi uliruka ruka style yake, maana nimeona mashabiki wote kule.
Nili shoot.
Vipi lakini unaionaje, unawaambia nini wapinzani wako kwa Yanga hii?
Wajipange. Wajipange kwa sababu kocha ana muda mchache, hajakaa na wachezaji muda mrefu, so wanaendelea kumwelewa mwalimu. I think hapo baadaye watakuwa wanacheza mpira mzuri sana.
Tuondoke.
Baba Mzee Msumi.
Mzee wangu kwema?
Bwana kwema.
Uko vizuri?
Mimi namshukuru Mungu sana.
Naona uko imara kweli kweli. Ehe, Yanga Afrika tena 4.
Mimi nafikiri dalili njema huonekana mapema. Kwamba usajili dalili zake kwamba unalipa unaanza kuonekana hivi sasa. Mchezo wa mpira ni mchezo bayana. Kila mtu ameshuhudia. JKT sio timu mbaya. Ni timu nzuri, lakini walizidiwa kiwango na ujuzi. Kwa hiyo hii inaelekea kwamba kile tunachokihitaji ya mwakani tena kinawezekana tukakipata.
Ako mnakiona kile cha mwakani tena mnakiona.
Ndio dalili za mvua, mawingu.
Hamuoni wa kuwazuia?
Na
Hamuoni wa kuwazuia?
unajua katika mfumo wa maisha kila mtu anaangalia cha kwake. Kwa sababu hata timu iliyoshuka daraja wana mategemeo ya mabingwa, lakini ifahamike sisi ndio mabingwa, tunatetea kombe letu. Na ili tuwe mabingwa tena, kila mtu mbele yetu iwe halali yetu. Kikubwa tu waamuzi wawe makini. Mbona kama leo hawakupata shida, sio sehemu zingine mpaka watu penalti za mchongo. Sisi hatuhitaji hayo. Kila mtu ashinde kutokana na ubavu wake. Mwisho, ila tu nitawashauri TFF, na nafasi hiyo ninayo kuambia hizi zawadi waongeze. Timu ina pointi nyingi inaitwa bingwa. Mchezaji bora, mfungaji bora apewa kiatu. Sasa waandae na zawadi nyingine. Timu inayopewa kadi nyekundu nyingi ipewe zawadi.
Semaje Mzee Msumi?
Timu inayopewa kadi nyekundu nyingi ije ipewe zawadi. Kwa hiyo zawadi waongeze.